Naam. We're back in the building, ladies and gentlemen. 5 Select ambayo iko on air live kupitia East Africa TV, Mikocheni Industrial Area right now. Bwana, Modo pia ulipata nafasi kuingia mtaani.
Yeah. Ingia mtaani kwa washikaji zangu maeneo ya Kijitonyama pale, piga piga nao story bwana kwenye chemba.
Of course, of course.
Yeah. So twende tukacheki, right?
Tukawacheki mada iliyodondoka nani hapa.
Oya, day 2 leo mwanangu, bado niko zangu mtaani, yani ni mwendo wa mtaani tu sasa hivi, si ndio? Yeah, mimi naitwa Madoa Mission Air, man of the match, na hii ni day 2 kwenye chemba. Mchongo wetu ni mwepesi sana. Hivi ni kweli ukimdharau mwanamke umeidharau jamii? Is it true? Tuambie pia kwenye comment pale pande za Instagram, tunatumia East Africa Television na X pamoja na Facebook kote, lakini mimi unanipata kwa jina la Modoa_255 pande za Instagram. Mimi niko na wanangu hapa, nataka waniambie kuhusiana na hiyo issue. Nianze na upande wa kulia na kwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Ah, shwari mzuka.
Wakaona kuita nani?
Ah, wanaita Emmanuel kwa majina ya chuo au majina ya kuzaliwa, lakini nickname anatumia kama The Biggest.
Sawa. Ima, mimi niko na Ima hapa. Hivi Ima, ni kweli kwamba ukimdharau mwanamke eti umedharau jamii? Watu wanasemaga ukimdharau mwanamke eti umedharau jamii. Wewe unaonaje, imekaje?
Ya, kwa namna nyingine, kwa namna moja ama nyingine, kumdharau mwanamke ni sawasawa umedharau jamii, ni kweli. Kwa mfano mwanamke ni kama mama, yani kama mama kwa anapaswa kupewa heshima yake, kuheshimiwa. Na kama ukiangalia pia serikali yetu ya awamu ya tano anaongoza Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa ni wanawake, mwanamke anapaswa kuheshimiwa na kuzingatiwa pia. Ukiwadharau ni kweli umedharau jamii, lakini kwa namna moja ama nyingine wanawake pia sometimes kama hawajielewi inapaswa pia nao kuwadharau.
Wadharau.
Ya.
Eti kama ukikutana na mwanamke ambaye hajielewi eti unaruhusiwa kumdharau. Ngoja tudondokee upande wa pili na kwaje?
Kama kawa shwari, safe.
Shwari. Wewe unakuita nani? Safe. Hivi ni kweli kwamba ukimdharau mwanamke eti umedharau jamii? Ni kweli?
Ndio, ukimdharau mwanamke umedharau jamii tena parefu sana yani.
Vipi?
Kwanza mwanamke kapewa kipaumbele yani kikubwa sana, sio katika jamii yetu tu, hata katika dini pia ya Kiislamu mwanamke ni kama mama yani. Ushaona, na mama kwenye dini yetu kapewa nafasi tatu yani mama, Mtume alivyoulizwa nani anapaswa kupewa kipaumbele kikubwa, akasema mama, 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 wanne ndo akasema baba. Kwa kweli mwanamke ukimdharau umeidharau.
Mwanangu amesema hapa kama ukikutana na mwanamke ambaye yeye mwenyewe tu anakudharau, amekudharau au anazingua au hajitambui, hajielewi, anazingua mieyusho, basi fresh tu na yeye mpuuze, mdharau yani, kwa sababu yeye mwenyewe kashaonyesha dharau. Wewe unaonaje?
Ni kweli, lakini heshima ni kitu cha bure. Sio mtu ambaye anakudharau naye umdharau. Kama mtu amekuheshimu naye mheshimu tu. Kama mtu amekudharau lakini pia mheshimu pia.
Kama mwanamke anazingua,
Haipaswi kabisa kumheshimu, haipaswi kabisa.
yeye mwenyewe pia kama analeta mieyusho na yeye pia mzingue. Sasa mwanangu amegongelea nyundo hapo kwenye, kama yeye mwenyewe anazingua na yeye mzingue tu. Kwa nini wewe unizingue afu mimi nisikuzingue? Sawa, wewe unaona vipi mwanangu pande za huko ambapo upo? Tuambie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, X pamoja na Facebook, pale tunatumia East Africa Television. Lakini vile vile make sure umetufollow, Lakini pia ni follow kwenye page yangu ya Instagram natumia modo_255 ili tuweze kupiga story nyingi sana. Si ni fresh eh? Mimi maeneo ya Kijitonyama hapa leo nimemaliza hivi na washikaji zangu ni wana vyuo hawa kutoka Ustawi, si ndio? Yeah, lakini sasa wamefunga wako mtaani, so lazima tuwatimbie huko huko mtaani. Sawa, tuenzetu studio.
Bwana, show ya kesho inabidi tupige story kuhusiana na swala la Gen Z.
Yeah, Gen Z kabisa.
Maana hawa vijana wa Gen Z wanasahau kwamba tuko awamu ya sita.
Eh. Sita.
Sita.
Aya.
Hii ni awamu ya sita bwana. Umenasa kwenye ya tano wewe. Mambo hayajabadilika.
Ah, wako kwa kidigitali zaidi.
Yeah.
Mm?
Inabidi kesho bwana tupige story nyingi sana kuhusiana na Gen Z.
Mm.
Anyway, we are back in the building, ladies and gentlemen. Nakumbushana tu kwamba hii ni awamu ya sita. Tuko na mama. Yeah, respect to mama. Stuff like that. Lakini topic pia ndio hiyo hapo. Je, ukimnyanyasa mwanamke umenyanyasa jamii.
Jamii.
Tumeshazungumzia pia swala zima la ukatili wa kijinsia kwamba bwana, kipi unaweza ukavumilia, kipi huwezi kuvumilia.
Mm. Exactly.
You know, kuna vingine vingi, yani vipo vingi sana vinavumilika, ila kuna ile tunasemaga he has pushed my button.
Mm. Yani amenipush kwenye edge.
Yeah. Nimefika hapa.
Amenifika.
Amenifika hapa.
Fika kohoni wanasema.
Yeah.
Namlewea leo, nikirudi anieleze.
Yeah.
Stuff like that, yes.
Lakini pia tumeona kuna kama Modo alivyotoka kuzungumza na washikaji huko, ni kwamba kuna wimbi kubwa la ukatili dhidi ya wanawake, right? Na mambo haya yanafanyika sehemu nyingi nyingi, majumbani, mashuleni,
Kuna
Makazini.
makazini pia, exactly.
Yeah.
Lakini pia hapo hapo kuna yao makazini huko wanasema kwamba je, madaraka huwa yanachochea zaidi ukatili wa wanawake?
Mimi nahisi vyote, madaraka, pesa. Unajua pesa pia inachochea sana ukatili.
Yaani chochote kinachompa mtu nguvu.
nguvu, yeah.
Kuzidiana elimu. Yaani chochote ambacho kinakufanya wewe uone kwamba yule nimemzidi mimi ataniambia nini, inapelekeaga sana watu kufanya ukatili hata
Kuonekana.
Ukatili.
pasipo kujua. Unajua eh?
Exactly.
Yes.
Kabisa.
Umemsikia mshikaji wangu pale anasema kama mwanamke mwenyewe amekudharau au labda hajiheshimu, unaruhusiwa tu kumdharau. Wewe unaonaje kwa upande wako, imekaa fresh au yaani
Kwamba
Kwamba
kama mwanamke amekudharau basi naye mdharau, yaani ruksa mdharau.
amekudharau.
Kwa mfano kuna mtu anaweza kawa anafanya ukatili wa kijinsia pasipo kujua.
haifai hiyo hivyo.
Tuchukulie mfano wale wadada wanaopita na vigoma wale. Kidi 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 wanacheza baba. Wale wanatufanyia sisi wanaume ukatili wa kijinsia.
Unyanyasaji.
Yes. Kwa sababu ndio hicho tunaposema kuna kazi zingine kama hivyo sasa.
Okay, ile ni culture au ni vipi?
Amepita pale ametingisha tingisha, mimi nimekaa nanyanyasika, naumia kihisia.
Nanyanyasika.
Umenielewa? Ananyanyasa kijinsia.
Zingatia neno hisia.
Sio, umenielewa?
Kwa sababu ni ukatili wa
Jinsia. Kwa hiyo ananyanyasa jinsia yangu mimi kuona
Mm.
nimekupata mkubwa.
kwamba sasa yule mbona anafanya hivi?
Lakini kuna
Pia yeye at the same time inawezekana pia akawa anajinyanyasa kijinsia kwa sababu
Mm.
kivipi?
anafanya culture lakini ndo anafanya kesho kesho kutwa mtu akimuona sehemu anamuona kama vile huyu si yule anacheza vigoma tu, yule
Tamani.
Mm.
anajigaragaza pale chini. Sio, umenielewa? Kwa technically inawezekana mtu akupanga kumfanyia unyanyasaji wa kumdharau au nini, lakini labda yeye pia alichochea kupelekea, you know. Unawaambia wana kuna tabia fulani unazifanya, unatoka kila siku, unatoka kila siku, unatoka kila siku. Wewe ni mtoto wa kike, every day uko batani batani, mtu anakuona wewe utakuwa na danga.
Batani.
Mm.
Kwa inawezekana ukampelekea yule mtu kukuhisi au kukufikiria vibaya, ukasema alinikatili kijinsia, niambia mimi na danga. Kumbe wewe tabia zako zimereflect, zimemtrigger mtu kufanya vile.
Nimemtrigger ya.
Umeona kama mshikaji yule uliyozungumza naye anakuambia kama mtu akikufanyia dharau unaruhusiwa
Mm.
Mfanyie that.
kumrudishia dharau. Sidhani kama ni sawa. Yaani unajua kuna vitu sio pa kuvirudisha kwa mtu, kwa sababu unajua kuna time dharau inatengenezaga sumu ambayo ukajikuta ukafanya tendo kubwa kwa yule mtu ambalo likaja baya zaidi.
Okay. Kabisa.
Ikasemekana kwamba bwana huyu mimi nilimnyima peni alafu wewe umekuja umemchania daftari. Yaani umeona inapokuja kuwa kwa sababu kulipa muda mwingine unaweza kufanya zaidi ya pale mwenzako alipofanya.
Yeah, of course.
Kwa hiyo kama mtu amekufanyia dharau, kama tulivyosema mwanzo pale, kama umeona kwamba yes imeniuma, take time yako, lia.
Na ndo nature ya binadamu. Ingia chumbani ulie.
Kama ndo njia pekee ambayo inafanya kwani
Wewe mbona sehemu ya kulia ni chooni?
No, unajua kwa mfano labda upo
Jamaa.
Wewe kwenye mazingira
kwenye mazingira ambayo huwezi
unatoka nje.
hata nje kuna watu.
Pata picha tu watu wameingia chooni ukuta unalia.
Hapo anapika
Hata si bora akukute.
Uko mwanaume mzima.
Yaani bora msikia bless, bora akukute chooni unalia kuliko nje. Unajua nje mwanangu watu kila mtu anaweza kukuona. At least chooni
Lakini mimi mwenyewe
Tuki.
Alright.
nilitamani
privacy fulani hivi.
Anaitwa Mkiwe Mfaume anasema dharau zao zinatupa nguvu ya kupambana zaidi. Hiyo ikiwa ni comment ya kwanza kabisa hapo juu.
Powerful.
Umeona hilo swala analozungumzia.
Shamba maneno.
Yeah, anaitwa Karimu Mkungu anakwambia yani oya, yani dharau manyanyaso ninampa nguvu.
Dharau kuna muda inakupa
Sijui umeelewa.
Kabisa.
Courage.
Mwingine anakuambia Masimango yeye hawezi, dharau manyanyaso Masimango hawezi.
Hawezi.
Ibra huyo.
You know, huyu anaitwa Sarah Ibrahim anasema dharau inakufanya ukose kazi na marafiki.
Sure.
Dharau.
Kabisa.
kabisa. True.
Ni for real, for real.
Unaona,
Unakuwa watu wanakuona kama namna fulani, si ushajikuta.
tumalize tu kwa haraka haraka hapa. Wewe ulishawahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia au wa namna yote?
Sasa mnaona mnacheka jamani.
Ametengeneza in a way kwamba
Yaani mkubwa kwanza sikiliza, yani
Wanaume pia mna shida mkiwa mnazungumzia masuala haya ya ukatili.
Ngoja, ndio nimesema hivi, tuzungumze kwa uchache kidogo tu,
Yes, kidogo.
Sawa.
tusieleze. Wewe ulishawahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia wa aina yote kwa uchache tu, hatuna muda.
Yeah. Nilimtongoza mdada kistaarabu. Yeye akanijibu kiukorofi.
Au ulijitakia.
Binafsi hilo ni ukatili wa kijinsia. Mimi nimekufuata kistaarabu.
Na wewe nijibu kistaarabu.
Ah, mimi sijawahi.
Okay. Hujawahi kufanyiwa.
Sijawahi. Labda kama alinifanyia lakini hakuwa anajua kama mimi najua kama ni ukatili au sio ukatili.
Wewe au ulikuwa hujui kama unafanywa ukatili?
Wewe mwenyewe.
Lakini mimi sijawahi kujua kama nimewahi kufanyiwa ukatili.
Aya, yaani ulifanyiwa lakini ulikuwa hujui unafanyiwa.
Yaani huenda kama nimewahi lakini sijui.
Jichunguze.
Kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi
Jitathmini.
Kuwa makini sana, inawezekana unafanyiwa sana hujui.
Uende unafika wakati.
kufanyiwa ukatili.
Mimi hapa kiukweli si ndio ishawahi kutokea kwa sababu ukatili ni mkubwa sana, lakini pia siwezi kukumbuka ni upi exactly.
Ila pasipo, unajua tuzungumzie hili swala, kuto kujua ukatili, aina ya ukatili, pia inawezekana unajikatili mwenyewe.
Yes.
Na kama watu hawajui, ukatili wa kijinsia ni namna moja ama nyingine ya mtu kukugandamiza au kukufanyia ubaya kwa kujua kabisa na ukakukosesha amani kwa namna moja ama nyingine. Yani na ukapitiliza kabisa.
Ah, basi mimi nishawahi kufanyiwa ukatili. Mimi nishawahi.
Kaka ulikuwa hujui.
Unajua vipi? Kuna
So inaweza ikawa ni harassment ya aina yoyote, sio tu labda watu wanaangalia labda huko kuna upande mwingine, hapana.
unajua mimi kwa sababu mimi ni mwanaume, nishakuwa kwenye mishe fulani hivi ambapo kuna watoto wa kike wengi. Alafu nikapewa mimi nifanye kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Ambayo fanya wewe, ukiumia wewe si mwanaume. Wewe si ukatili na. Yaani nimetangulizwa mimi chambo kwa sababu mimi mwanaume.
Wewe si mwanaume sasa, utaka watoto wa kike.
Ilikuwa ni nini?
Niumie.
Au ukuta labda ilikuwa kubeba
Haujafanyiwa ukatili.
No, ilikuwa ni kitu ya kuumia yani. Ah, huyu mwanaume anaweza kaumia huyu.
Sasa wewe ulikuwa unataka waumie watoto wa kike.
Kwa nini tusiumie wote?
Tumeumbiwa kupambana.
equality.
Anyway, hilo
Kwa nini tusiumie wote?
Tumeumbiwa mateso.
nalo ni shida hiyo.
Kwa nini tusiumie wote?
We gotta go guys. Yo, it was a nice one. Mmetisha kinoma noma. Na wewe pia ambaye uko nyumbani unaweza ukafanya nini? Ukachangia kwenye mada yetu kwa kupitia hivyo chapa maneno, tunga sentensi yako pale au kwenye post yetu dondosha comment yako pale.
Yes, unaweza ka comment exactly.
Naam, tukirudi Manfongo kwenye viatu vyangu.
Vyangu.